Sawa.
Sawa.
Toka ndani kabisa.
Sasa, asante sana. Nataka kuzungumzia matamshi ya aliyekuwa rais mdogo Gachagua. Amefika Meru jana, kanisa la PCEA, na akaongea mambo mengine ile amezoea kuongea kwa mazishi na kwa kanisa. Kwanza nataka kukuambia Bwana Rigathi Gachagua, sisi wabunge wa Meru si watoto yako, na wewe hatujakuchagua utuzungumzie. Nataka kukuambia piga siasa yako peke yako. Wewe ulipatiwa kazi na rais, ikiwa hapo mimi hapo, ukashindwa na kazi. Ikawa tu kazi yako ni kuongea mlima, mlima, mlima. Asubuhi mlima, jioni mlima, usiku jioni. Hata ukipatiwa chakula na mama ni mlima. Siasa ya mlima hautaiweza, Bwana Gachagua. Siasa ya mlima haizungumziwi kwa mazishi, haizungumziwi kwa makanisa, haizungumziwi ukitukana watu wengine. Wewe umejifanya wewe ndio unaelewa zaidi. Nataka kuambia Wameru na hata Wakenya, kama kuna mtu anajua Gachagua, Rigathi Gachagua, ni mimi hapa Rindikiri. Kwa sababu wakati wabunge wote walimtoroka, mimi ndiye nilibaki na yeye. Tukiwa wabunge wanne. Wabunge wote walienda wa side ya Kindiki wakati ulikuwa anachaguliwa kama naibu wa rais. Na siasa yako yote naielewa. Na kama kuna mtu mwingine wa ukabila ni wewe, Rigathi Gachagua. Wewe Rigathi Gachagua ukatoa PS Mugambi kutoka kwa maji, ukamweka kwa msitu, ukachukua shemeji yako ukamweka PS wa maji. Yale makaratasi yote tulikupatia ya madirectorship, wewe ya Meru yote ulipatia watu wa kwako, watu wa kwenu Nyeri. Usikuje hapa Meru kuonyesha wewe ndio unajua. Kama unataka tusuane suruali, tuko tayari. Na nikwambia utakuja kufanya siasa zako Meru hapa. Wewe kaa hapa Mathira, zunguka hapo, enda kwa mazishi Kirinyaga, toka Kirinyaga rudi kidogo Murang'a pale. Wewe haukuchagua wabunge wa Meru. Wabunge wa Meru ni waungwana, wanajua wakati wa kuongea, wanajua wakati ya kunyamaza. Sisi tuko na siasa yetu hapa Meru. Tuko na maneno yetu hapa Meru. Kwa hivyo usikuje kutuambia ati sisi tumewekwa box. Tumewekwa box na nani? Wewe ndio unichagua, mimi niko pole saa hizi naongea na wewe. Allegiance yangu sio ya mtu mwingine, ni ya watu wa Buuri. Na la pili, wacha kutumia Chief Justice Martha Koome. Martha Koome sisi tunamjua kama professional advocate, tunamjua kama professional High Court judge, tunamjua kama professional Court of Appeal judge, tunamjua kama professional Chief Justice of Kenya. Na sisi hatuna budi, hakuna sababu yoyote sisi tutoke kule tuende ati sasa tuanze kuongea mambo, tuambie Wakenya tuna defend Chief Justice. Chief Justice hakuingilia hapo kama wabunge, anafanya kazi yake. Kwa hivyo sio utakuja kutuambia tuende tumsupport. Hapana, hiyo sio kazi yetu. Martha Koome mpaka siku ile ataretire. Hakuna pale Martha Koome ameenda. Mimi nimezungumza na Martha Koome haya mambo ya security, na akaniambia kulikuwa na hitilafu kidogo. Nimeongea na IG na akaniambia kulikuwa na hitilafu kidogo. Sasa wewe unakuja kila opportunity unapata ni kusema sijui nini, oh, sijui nini, oh, sijui nini. Wewe Rigathi Gachagua, Watu unaambianga watu you are the most truthful man. Hebu ambia Wakenya, mbona ulichukua mali ya ndugu yako marehemu ukajiandikisha, ukaandikisha bibi yako, ukaandikisha watoto yako, na unasema wewe ni truthful man, na unasimama mbele ya kanisa na hata una aibu. Bwana Gachagua, wacha Wameru, wacha sisi tumechaguliwa, na uache kukuja usiku na Probox na umevaa sindiria na kofia, ungekuja mchana. So Bwana Gachagua, uendelea na siasa yako huko, usifungue another mfereji wa minyoo, utaibeba wewe mwenyewe. So mimi nakwambia Bwana Gachagua, na sikuombi, nakwambia waachana na wabunge wa Meru. Nimalizie niseme hivi, heshimu raia wa Meru, heshimu serikali ya William Samoei Ruto. Wewe sio deputy president wa kwanza, lakini wewe ni deputy president wa kwanza kutolewa kwa aibu kwa sababu ya hiyo mdomo yako chafu.